Wewe ndiwe Petro, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Uhali gani msikilizaji wa Radio Maria Sauti ya Kikristo nyumbani mwako, pamoja na ushirika wetu Radio Mbiu Sauti ya Faraja kutoka mkoani Kagera. Siku na wakati mwingine ninakukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa katika kipindi cha Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani. Ndani ya kipindi hiki Baba anapata nafasi ya kutupitisha kwenye mambo mbalimbali ambayo yaliandikwa kwenye Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani. Na huyo si mwingine bali ni Baba Richard Matanda Tesha kutoka parokia ya Malkia wa Rozari Takatifu Urushimbwe, Jimbo Katoliki la Moshi. Na kabla sijaelekea kwake, nikujuze tu kwamba leo ataanza na agizo jipya ambalo ni agizo la 5 linalohusu maisha ya kitawa. Mimi ni Agata Kisimba, na namna ya kushiriki kipindi hiki ni kwa kutupigia simu moja kwa moja hapa studio kupitia 0222 771734 au 0742 700 300 na 0622 993453. Vile vile unaweza ukatutumia ujumbe mfupi wa maandishi kupitia nambari ya simu 0734 069967. Usisahau kupita katika ukurasa wetu wa Facebook Radio Maria Tanzania. Tayari pale kuna matangazo mubashara ya kipindi hiki, lakini vile vile kutakuwa kuna chapisho ambalo litakupa nafasi ya kutushirikisha chochote. Una swali, una maoni kuhusu maisha ya kitawa, kuhusu watawa, basi unaweza ukauliza na Baba atakujibu. Basi moja kwa moja ninamkaribisha Baba aanze kutufungulia kipindi kwa sala, kisha kuingia moja kwa moja katika mada. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Habari za utume
Njema habari ya Urushimbwe.
huko Urushimbwe, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea vizuri.
Karibu Baba.
Asante sana. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Pendwa msikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na Radio Mbiu sauti ya Faraja Kagera, nakukaribisha katika kipindi chetu hiki, kipindi maridhawa cha Zijue Hati za Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano. Kipindi hiki kinatoka hapa Parokia Malkia wa Rozari Takatifu, Urushimbwe, Jimbo Katoliki la Moshi. Anayekuletea ni mimi Padre Richard Joseph Matanda Tesha. Pendwa msikilizaji, karibu sana. Pendwa msikilizaji, kipindi kilichopita tuliweza kuangalia agizo la 4. Tulimaliza agizo la 4 lililohusu huduma za kichungaji za maaskofu, ambayo ni agizo lililotolewa tarehe 28 ya mwezi ule wa 10 mwaka 1965. Nikurudishe nyuma kidogo mpendwa msikilizaji, kabla ya kwenda kwenye agizo la 5 la maisha ya kitawa. Tulipoanza mpendwa msikilizaji, tulianza na katiba 4, yani tunazidadavua hizi hati 16 za Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani. Kuna katiba 4 ambayo kuna Sacrosanctum Concilium, Lumen Gentium, Dei Verbum, Gaudium et Spes. Alafu tukaingia kwenye maagizo 9. Tukaanza na agizo la Inter Mirifica kuhusu vyombo vya upashanaji habari, alafu agizo la pili Orientalium Ecclesiarum, tukaingia agizo la tatu Unitatis Redintegratio kuhusu ekumeni, na agizo la 4 ambalo tulimalizia ni Christus Dominus ambayo ni huduma ya kichungaji ya maaskofu. Leo hii tunaanza agizo lingine la Perspictiae Caritatis, kurekebisha upya maisha ya kitawa. Watawa, mpendwa msikilizaji, umekuwa ukiwaona. Umeona masista ambao ni watawa, umeona mapadre ambao ni watawa. Unaweza ukajiuliza sasa watawa hawa ni watu wa namna gani? Huyu ninapomuona sister, naambiwa ni mtawa. Ni maana yake nini? Maisha yake yanahusu nini? Au padri huyu mtawa, maana yake nini hasa? Katika kipindi hiki, mpendwa msikilizaji, utapata kuelewa vizuri watawa ni watu wa namna gani. Ukitaka kuelewa, mpendwa msikilizaji, kujua mtawa, tunachukulia mtawa ni mtu anayejitenga. Anajitenga na ulimwengu ili kuishi maisha yaliyo maadilifu. Kujitenga, tunaposema kujitenga, maana yake ni kuachana na malimwengu. Ndio maana utaona watawa hawa katika kujitenga na malimwengu wana nadhiri zao ambazo wanaziweka. Nadhiri ya useja, Watu wanapenda kuoa, lakini tunaona hawa watawa hawaolewi wala hawaowi. Na pia tutaona kwamba wanapaswa kuishi maisha ya ufukara, kutomiliki mali. Hawa ni nadhiri zao hizi. Kwa hiyo huko ni kujitenga na kuwa watiifu katika ulimwengu huu. Mpendwa msikilizaji, katika kanisa letu Katoliki, mtawa ni muamini, yani muumini, muamini yeyote aliyejiweka wakfu. Yani wakfu, kujitenga kwa Mungu, hasa kwa kushika useja mtakatifu, lakini kwa kawaida pia ufukara na utiifu. Na mara nyingi, mpendwa msikilizaji, watawa wanaunda mashirika yenye karama moja inayofafanuliwa na kuratibiwa katika kanuni na katiba maalum. Na mtawa anaweza kuwa mwanamume au mwanamke mwenye daraja ya takatifu au la. Mpendwa msikilizaji, tunaposikia katika hati hii au agizo hili la tano, kuna maneno utasikia perfectae caritatis, yaani mapendo kamili. Ni watu wanaojitoa kwa ukamilifu mapendo yao kwa Mungu na wanadamu, yaani kwa kufuata mashauri ya kiinjili. Ni mada ambayo mtaguso huu mkuu umewahi kuonesha hapo kwanza katika constitution ambayo maneno ya kwanza ni mwanga wa mataifa, nayo chimbuko lake ni mafundisho, mpendwa msikilizaji, na mifano ya mwalimu wa kimungu, na yanaonekana kuwa ishara ngavu ya ufalme wa mbinguni. Hivi sasa, mpendwa msikilizaji, mtaguso huo unakusudia kushughulikia maisha na nidhamu ya mashirika yale ambayo wanashirika wake huahidi usafi wa moyo. Yaani wanashirika wanaahidi usafi wa moyo, sio watu ambao wataolewa au kuoa. Kwa hiyo wanaahidi kuwa na usafi wa moyo. Umaskini, yani kutomiliki mali kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Ndio maana wanaitwa wakfu, wanatengwa. Na pia utii, wanaahidi utii kwa mamlaka na kwa Mungu kwamba watakuwa watiifu. Hali kadhalika, mpendwa msikilizaji, kukusudia haya mashirika haya kukusudia kutegemeza mahitaji yake kulingana na nyakati zetu hizi za kisasa. Ndio maana tangu mwanzo mwa kanisa walikuwepo watu wanaume na wanawake ambao kwa kutekeleza mashauri ya kiinjili walinuia kumfuata Kristo kwa hiari zaidi na kumwiga kwa karibu. Yani kumwiga Kristo kwa karibu zaidi ni kwa hiari, sio kwamba walilazimishwa. Na ndio maana hata leo hii mtu hawezi kulazimishwa kuwa sista au kuwa padri mtawa. Hapana, ni kwa hiari, yeye mwenyewe anajitoa kumwiga Kristo kwa karibu zaidi. Na walienenda kila mmoja kwa jinsi yake katika maisha ya wakfu, yani ya kujitenga haya kwa Mungu. Walifanya hayo na kuahidi mambo ambayo watayashika katika maisha yao yote. Wengi miongoni mwao, mpendwa msikilizaji, kwa kufuata msukumo wa Roho Mtakatifu waliweza kuishi maisha ya upweke. Watu wanajitenga, wanakaa mbali, wengine waliishi maporini huko ili wasikutane na watu. Kipindi hicho cha mwanzo walikuwa wanajitenga na watu, au walianzisha familia za kitawa. Walianzisha familia zile ambazo watakaa wenyewe, ambazo kanisa kwa mamlaka yake lilizikubali kwa moyo na kuzidinisha, walizidinishwa. Hivyo kwa mpango wa kimungu, wingi wa ajabu wa mashirika ya kitawa ukastawi, mashirika yakaanza kuwa mengi.
Yaani makundi makundi ya watu hao waliojitenga ili kushika mashauri ya kiinjili, yaani kuishi maisha ya pekee kama ufukara, utii na usafi. Ni mambo magumu, lakini kuna makundi ya watu walijitenga ili kuishi hayo. Nayo yamechangia sana ili kanisa lisiwe tu limekamilishwa lipate kutenda kila tendo jema. Ukitazama Timotheo wa pili sura ile ya 3 aya 17. Na liwe limeandaliwa hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo uweze kujengwa. Wao watumike katika kujenga mwili wa Kristo, mwili wa fumbo wa Kristo ambao ni kanisa. Ndio maana tunasoma Waefeso sura ile ya 4 aya 12. Bali pia liwe limependeza kwa wingi wa karama mbalimbali za wanaye. Kanisa linafurahia karama mbalimbali za watoto wake. Nalo shirika hilo lionekane pia kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Ukisoma Ufunuo sura 21 aya ya 2. Tena msikilizaji, kwa njia yake hekima ya kimungu iliyo ya namna nyingi ili iweze kujulikana kwa watu, kama tunavyosoma Waefeso sura ile ya 3 aya ya 10. Katika wingi huu wa karama, mpendwa msikilizaji, wale wote wanaoitwa na Mungu kutekeleza mashauri ya kiinjili na kuyatimiza kiaminifu wanajiweka wakfu, yani wanatengwa kwa Bwana kwa namna ya pekee, kwa kumfuasa Kristo ambaye akiwa bikira na maskini. Tazama Injili ya Mathayo sura ile ya 8 aya 20 na Injili ya Luka sura ya 9 aya 58. Aliwakomboa wanadamu na kuwatakatifuza kwa njia ya utii wake mpaka kufa msalabani. Kwa hiyo yule anayejitenga kwa ajili ya kuwa mtawa, basi yeye mwenyewe anaahidi pia utii wake mpaka kufa. Tunaposoma Wafilipi sura ile ya 2 aya 8. Vivyo hivyo nao watu walihimizwa na mapendo na pendo ambalo Roho Mtakatifu amemimina mioyoni mwao. Tunasoma Warumi sura ile ya 5 aya ya 5. Wanaishi zaidi na zaidi kwa ajili ya Kristo. Mpendwa msikilizaji, unapowaona watawa au masista au mapadi walio watawa na mapadi wengine wanaishi zaidi na zaidi kwa ajili ya Kristo, sio kwa ajili ya kitu kingine, ni kwa ajili ya Kristo. Wanajitoa kwa ajili ya Kristo na kwa ajili ya mwili wake ulio kanisa, mwili wa fumbo wa Kristo ndio kanisa, kama tunavyosoma Wakolosai sura ile ya 1 aya ya 24. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, kama wanavyojiunga kwa ari na Kristo kwa njia ya kujitolea kwao maisha yote, ni kadiri hiyo hiyo maisha ya kanisa yananufaika na utume wake. Unazidi kuwa na nguvu za kuleta matunda. Kwa hiyo hawa watawa unaowaona wanalipa kanisa nguvu, wanalinufaisha kanisa kwa utume wao wanaotoa katika kanisa, wanalipamba kanisa na pia kwa maisha yao kwa ujumla, kwa kuishi utii, ufukara na usafi kamili. Kusudi thamani kuu ya maisha ya wakfu, yani maisha ya kujitenga kwa njia ya uprofesi wa mashauri ya kiinjili. Ninaposema mashauri ya kiinjili ndio hayo utayaelewa tutakapoendelea, ni huo ufukara, usafi wa moyo pamoja na utii. Pamoja na huduma zake muhimu katika mazingira ya leo, mpendwa msikilizaji, zilete manufaa makubwa katika kanisa. Ndio maana mtaguso huu mkuu unaidhinisha kanuni zifuatazo zihusuzo misingi ya kijumla tu ya upyaisho, yani kufanya upya wa maisha na wa nidhamu unaotakiwa katika mashirika ya kitawa, na vile vile katika jamii za maisha ya pamoja. Watawa wanaishi maisha ya pamoja, maisha ambayo yataonesha kwamba wanasafiri pamoja, wanashika mashauri ya Injili pamoja, waishi pamoja, maisha ya jumuiya ya pamoja pasipo nadhiri. Na katika mashirika ya kilimwengu, secularism, hata ingawa kila taasisi inatakiwa kudumisha ile tabia yake, kila taasisi inakuwa na tabia yake. Kuna mashirika mbalimbali ya kitawa, yapo mengi, lakini kila shirika linadumisha tabia yake, labda kuendana na muasisi wake, wanaishi jinsi alivyoweka sheria zake. Kwa hiyo sheria za pekee zihusuzo maelezo Na utendaji wa kanuni hizi tutaweza kuzipitia na mamlaka ya kanisa baada ya mtaguso kufunga, mpendwa msikilizaji. Kwa hiyo kuna kanuni za kijumla kwa ajili ya kufanya upya mashirika haya ufaao. Tunaweza kusema kufanya upya ni upyaisho wa maisha ya kitawa. Unadai kurudi kwa daima kwenye chemchemi za maisha ya Kikristo. Yaani warudi wajue Kristo alivyokuwa anaishi na roho ya mwanzoni ya mashirika. Na wakati huo huo jilinganisha kwa mashirika yenyewe na mazingira ya nyakati yaliyobadilika. Kwa hiyo upyaisho huu chini ya msukumo wa Roho Mtakatifu na ya uongozi wa kanisa unatakiwa utekelezwe kadiri ya kanuni hizi za msingi. Hizi ni kanuni za msingi katika maisha haya ya kitawa. Kanuni ya kwanza, mpendwa msikilizaji, kwa vile kanuni ya msingi ya maisha ya kitawa ni kumfuata Kristo kadiri ya agizo la Injili, basi hiyo inabidi iwe kanuni kuu ya kila shirika. Kumfuata Kristo kadiri ya agizo la Injili. Wanamfuata Kristo, wanatolea maisha yao kwa ajili ya Kristo, wamwishi Kristo, wamjifunze Kristo. Hao unaowaona watawa wanamjifunza Kristo, wajaribu, wajitahidi na wafanane na Kristo kwa maisha yao wanayoishi. Na pili ni faida kwa kanisa lenyewe, kwamba mashirika yawe na tabia na huduma ya pekee. Kwa hiyo inafaa roho na lengo maalum la waanzilishi vifahamike na kuhesabiwa. Wapo waanzilishi wa mashirika mbalimbali unayoyaona. Yako mashirika mbalimbali kama ninayokuambia, ya kitawa yako mbalimbali. Lakini kuna malengo na roho ya mwanzilishi yapaswa ifahamike na wale wanaounda kundi hilo la kitawa na kuhifadhiwa, walinde zile tunu za mwanzilishi. Hali kadhalika mapokeo yanayofaa, kwa sababu hayo yote ni urithi wa kila shirika. Yapo mapokeo, mwanzilishi alikuwa na mapokeo fulani, alikuwa amezoea kufanya kitu fulani. Kwa hiyo shirika pia linaiga hayo na kuishi jinsi mwanzilishi alivyoanzisha hilo shirika la kitawa. Na tunaweza kusema kanuni ya tatu, mashirika yote yanapaswa kushiriki katika maisha ya kanisa, sio nje ya kanisa. Wanapaswa kuishi maisha ya kanisa na kadiri ya tabia yake. Kwa hiyo yapokee na kuchangia kadiri ya uwezo wake katika juhudi ya utendaji na malengo ya kanisa lenyewe katika mambo mbalimbali kama vile ya Biblia, wasoma Biblia, wasome Biblia, wajifunze Biblia, liturujia, waijue liturujia, wajue dogma, pia wajue mambo ya kichungaji, wajue mambo ya ekumeni, ya kimisioni na ya kijamii. Kwa sababu wanaishi ndani ya jamii, lazima wajue mambo haya. Ni mazito sana. Yaani kujua Biblia vizuri, liturujia vizuri, dogma za kanisa, funzi imani za kanisa hizi, na uchungaji kwa ujumla unahitaji nini, na kuishi maisha na madhehebu mengine kama tulivyozungumzia mambo ya ekumeni, namna ya kuweza kuishi na watu wa madhehebu mengine, na mambo ya kimisioni, kufanya kazi za misioni na pamoja na kazi za kijamii. Na kanuni nyingine, mpendwa msikilizaji, ni mashirika haya yanawapatia wanashirika wake ufahamu wa kufaa wa hali ya nyakati na ya binadamu. Wanaishi katika ulimwengu wa sasa na wanajifunza mambo ya sasa ili waweze kupita katika ulimwengu wa sasa. Kama nilivyoanza kwenye utangulizi, nimesema katika mwanzoni kabisa yalipokuwa yanaanza mashirika haya ya kitawa, kuna mengine yalikuwa yanajitenga kabisa, yanakaa mbali sana na watu. Lakini kwa sasa tunaambiwa na Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano kwamba waishi kuendana na nyakati za sasa za binadamu kama vile ya mahitaji ya kanisa la sasa, kusudi wenyewe huku wakiweza kutambua kwa busara hali ya ulimwengu wa leo kadiri ya mwanga wa imani, na wakiwaka ari ya kitume waweze kuleta manufaa kwa wengine kwa mafanikio makubwa. Sasa uwezi sasa hivi au leo hii useme mimi ni mtawa, sawa, au wewe ni mtawa, sawa, alafu unaamua kwenda kuishi maisha ya kujitenga, unaenda kuishi msituni kule porini. Watu wengine hawawezi kujifunza kama wengine walivyo wanaishi mwanzoni.
Kwa sasa unapaswa kuishi ukijua uko katika ulimwengu wa sasa. Wanaishi katika ulimwengu wa sasa. Tunaishi nao na tunaona wanavyofanya mambo makubwa hasa ya kusali, kufundisha na mambo mengine mengi sana. Kwa vile awali ya yote maisha ya kitawa yanalenga kuwawezesha wanachama wake wamfuate Kristo. Kama tulivyosema kwenye sheria ya kwanza, wanachama wake wamfuate Kristo na waunganike na Mungu kwa kutimiliza mashauri ya Injili, yani ufukara, utii na usafi kamili. Lazima izingatiwe kwamba aina zozote zile za marekebisho ziwe bora namna gani, hazitafanikisha kama zisipoongozwa na upyaisho wa rohoni. Mtu anajifanya kwanza upya rohoni mwake, ambao una nafasi ya kwanza katika kazi mbalimbali za utume wa nje pia. Mpendwa msikilizaji, katika maisha ya kitawa vipo vigezo vya kimatendo vya kuweza kuonesha kwamba sasa hiki ni kitu kipi. Ndio maana utaratibu wa maisha, wa sala na wa utendaji unapaswa kulinganishwa na hali ya leo ya kimwili na ya kisaikolojia ya watawa. Vile vile unatakiwa kulinganishwa na uhitaji wa kitume na madai ya utamaduni na mazingira ya kijamii na ya kiuchumi kadiri ya tabia ya kila shirika. Kila shirika, sio kwamba mashirika yote yana tabia ile ile moja. Kama tulivyosema, kila shirika linapaswa kuchukua roho ya mwanzilishi wake, na itakuwa hivyo popote pale, lakini hasa katika maeneo ya kimisioni. Tena msikilizaji, pia namna ya utawala katika mashirika inatakiwa ichunguzwe kadiri ya vigezo hivyo hivyo pia. Kwa sababu hiyo, katiba, miongozo, directory, directoria, vitabu vya desturi, vya sala na vya maadhimisho na sheria nyinginezo za aina hiyo zitengenezwe kwa namna inayofaa, ili kwa kufuata kanuni zisizolingana na wakati huu zibadilishwe kufuatana na hati mbalimbali zilizotolewa na mtaguso huu mkuu. Tena msikilizaji, watawa wanasali na pia wana katiba zao. Kila shirika la kitawa lina katiba yake na linaishi roho ya yule mwanzilishi, wakiiga zile tamaduni zake, namna yake alivyokuwa anaishi, alivyotaka na lengo lake la kuanzisha shirika lilikuwa ni nini. Kwa hiyo wanaoingia leo hii wanapaswa kuishi roho ile ile. Kwa hiyo upo mwongozo. Kama unavyojua, wanadamu wanaishi kwenye jamii. Binadamu ni kiumbe jamii, anaishi kwenye jamii. Na kwenye jamii, anapotoka nje ya jamii, mwanadamu huyu anaweza asiite tena binadamu, kwa maana anaishi kama wanyama wa porini. We are social beings and we have to live in the society. Na unapoishi kwenye society, unapaswa kuendana na mwongozo fulani. Kwa hiyo hawa kama kikundi fulani cha shirika, kunakuwa na katiba inayoongoza kuishi pamoja katika jumuiya hiyo. Kwa hiyo kila shirika la kitawa lina katiba yake. Wahusika wa kutimiliza upyaisho huu ni akina nani sasa? Kama kuna upya ambao unatakiwa uonekane, yani kuishi kisasa katika ulimwengu wa leo, lakini bado wanashikilia zile mashauri ya Injili, yani ya ufukara, utii na usafi wa moyo katika ulimwengu wa leo. Sasa nani afanye hayo mambo mapya katika shirika? Upyaisho wa kufaa, mpendwa msikilizaji, na marekebisho ya kweli haviwezi kutekelezwa pasipo ushirikiano wa wanashirika wote. Yaani wale wote wanaounda shirika lile la kitawa, wote wanashiriki katika kufanya upya, kuweka kanuni za marekebisho na kutunga sheria zake. Sio mtu mwenyewe anaamka tu alafu anajitungia sheria. Hapana, wana sheria zao ambazo wamekubaliana nazo kwa pamoja, pamoja na kujipatia muda wa kutosha kibusara na kuzijaribu. Sheria imewekwa, lakini kunapaswa kutolewe muda wa kutosha. Hii sheria hii ambayo tunaiweka kuhusu shirika letu la kitawa, je, itakuwa nzuri kweli? Na kujaribu sheria hiyo kama inafaa. Kwa hiyo unakuwa ni wajibu wa mamlaka halali tu, hasa mikutano mikuu. Kama tunavyozungumzia hizi hati 16 za Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano, maaskofu wote walikutanika wa dunia nzima, walikutanika wakatoa mwongozo kama huu tunaopitia. Kwa hiyo na wao wanakutana katika mikutano mikuu.
Bila kusahau kila inapotakiwa kupewa idhini na kiti kitakatifu au na askofu wa mahali kwa mujibu wa sheria. Tena msikilizaji, tulizungumza vizuri kabisa katika Christus Dominus ile hati kuhusu shughuli za maaskofu, kazi za kichungaji za maaskofu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hawa wanapaswa kutii mamlaka pale wanapokuwa na nyumba katika jimbo fulani, na pia kutii kiti kitakatifu, kumtii Baba Mtakatifu kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo wakuu wa mashirika katika yale yote yahusuyo maendeleo ya shirika zima wanashauriana na washirika wenzao na kuwasikiliza kwa namna iliyo nzuri kabisa wanashirika wote, kwa maana wote wanaunda kikundi hicho cha kitawa kwa ajili ya kufanya upya au monasteri zile za wamonaki za kike. Inawezekana kupata kura na mashauriano ya mikutano ya shirikisho au ya mikutano mingine inayoitwa halali. Lakini mpendwa msikilizaji, lazima wote wakumbuke kwamba upyaisho unatarajiwa upo katika kushika kikamilifu kanuni na katiba kuliko kuongeza sheria juu ya sheria. Kama kanuni ipo na katiba ipo, kama walivyo na hivyo wako na hivyo vitu. Kwa hiyo ni vizuri kushika kikamilifu kanuni zilizopo, mpendwa msikilizaji, na katiba ya shirika. Ni jambo la maana sana kuliko kuongeza kila siku sheria juu ya sheria nyingine. Sheria zipo na katiba ipo, wakifata roho ya mwanzilishi, yale mapokeo ya mwanzilishi. Kwa hiyo kule kuongeza kila siku ni kuongeza sheria, sheria juu ya sheria, inaweza ikakanganya watu. Kwa hiyo wana katiba zao na kanuni tangu shirika lilipoanza. Mpendwa msikilizaji, kabla ya yote washirika wa shirika lolote wanakumbuka kwamba waliitikia wito wa Mungu kwa kuweka nadhiri za mashauri ya kiinjili, ili kwamba wao wenyewe wakiwa wamekufa kwa dhambi, tukisoma Warumi sura ya 6 ya 11, na pia wamekataa ulimwengu, wanaishi kwa ajili ya Mungu peke yake. Mpendwa msikilizaji, ni watu wa ajabu. Maisha haya kwa kweli ni wito. Yaani wanaishi kwa ajili ya Mungu peke yake na wanakataa malimwengu kwa kuishi umaskini, kwa kuwa watii, kwa kuishi usafi wa moyo, hamna kuoa wala kuolewa. Maisha yao yote yamekuwa kwa ajili ya kumtumikia Mungu, mpendwa msikilizaji. Kwa hiyo ni watu wa kuheshimu sana, tuwapende sana watawa, masista na mapadre walio watawa. Wamejitoa kumtumikia Mungu. Nayo ni aina ya pekee ya kujiweka wakfu. Ni aina pekee ya kujitenga yenye msingi imara katika uwakfu wa ubatizo. Nako ni ufafanuzi wake uliokamilika hasa. Mpendwa msikilizaji, na kwa vile kanisa limepokea hayo majitoleo yao hawa watawa, wajue wenyewe kwamba nao wako katika utumishi wa kanisa, sio kwa jambo lingine, wako katika kulitumikia kanisa. Maisha yao yote ni kulitumikia kanisa. Mpendwa msikilizaji, utumishi huo kwa Mungu utachochea na kusawisha utekelezaji wa fadhila, hasa wa unyenyekevu na utii. Unyenyekevu, watawa wanaishi kwa unyenyekevu na utii, si watu wa fujofujo, hapana. Ni watu wenye utii kwa Mungu na kwa wanadamu na kwa uongozi mzima wa shirika, kwa nguvu na usafi wa moyo ambao kwao inawezekana kushiriki katika kujinyenyekeza kwa Kristo, kama tunavyosoma Wafilipi sura ile ya 2 aya 7 hadi ya 8, na pia uzima wake katika roho, tukisoma Warumi sura ya 8 aya ya 1 hadi ya 13. Hivyo watawa kwa kuwa waaminifu katika nadhiri zao, wakiacha vyote kwa ajili ya upendo wa Kristo, kama tunavyosoma Injili ya Marko sura ya 10 aya 28, wamfuate yeye, wamfuate Kristo. Mpendwa msikilizaji, kama kuna kijana, kuna mtoto anataka kuwa mtawa, anapaswa kujua kabisa anamfuata Kristo. Ataishi maisha ya kujitenga, maisha ya uwafu, maisha ya kuishi mashauri ya Injili, kutii ufukara na usafi wa moyo. Tazama Injili ya Mathayo sura ya 19 aya 21. Kama ndiye kile kitu kimoja tu kinachotakiwa, ni kitu kimoja tu kinachotakiwa katika utawa.
Kumfuata Kristo, wakisikiliza maneno yake. Yaani daima wanamsikiliza maneno. Ndio maana utakuta watawa wako kwenye sala pamoja, wanasali, wamsikilize, wanasoma neno la Mungu na kulitafakari wote kwa pamoja, wakiwa katika jumuiya yao. Wanataka kumjua Kristo, wamuishi yeye na kujilinganisha kwa mambo yake. Hakuna kujilinganisha na kitu kingine, wanajilinganisha na Kristo aliyekuwa mpole na mnyenyekevu na mtii hadi kifo. Ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ile ya 7 aya 32. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, ni muhimu watawa wa shirika lolote, huku wakimtafuta Mungu pekee kuliko yote, waunganishe taamuli sala zile, ndani sala za kimya hizi, ambayo kwayo waweza kuambatana na Mungu kwa akili na kwa moyo. Kuambatana na Mungu kwa akili na kwa moyo. Kuambatana na Mungu kwa akili na kwa moyo. Hivi vitu viwili vina maana sana. Faith and reason. Na ari ya kitume ambayo inawahimiza kusaidia katika kazi ya ukombozi na kueneza ufalme wa Mungu. Pendwa msikilizaji, hapa nimesisitiza akili na kwa moyo, kwamba unatumia akili yako, unajua mimi ni mtawa, napaswa kusali, lakini pia napaswa kula. Napaswa kula kwa sababu nisipokula huenda nikafa. Kusali ni jambo la muhimu sana, na pia kufanya kazi ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo ukitumia moyo ukasahau akili, utakuwa unasali kuanzia asubuhi mpaka usiku, na kesho yake asubuhi mpaka usiku unakufa njaa, hujatumia akili. Kwa hiyo akili na kwa moyo, kuambatana na Mungu kwa akili na kwa moyo. Tena msikilizaji, maisha ya kiroho yana nafasi ya kwanza. Maisha ya kiroho kwa watawa yana nafasi ya kwanza kabisa. Kwa hiyo kama ni kijana anataka kujiunga na shirika la kitawa, ajue kabisa maisha ya kiroho ni ya msingi sana kwa mtawa yeyote yule. Wenye kuweka nadhiri za mashauri ya kiinjili, yaani mashauri ya kiinjili haya ni ufukara, utii na usafi wa moyo. Kabla ya yote wamtafute na kumpenda Mungu aliyewapenda kwanza. Waraka wa kwanza wa Yohane sura ile ya 4 aya ya 10. Na katika mazingira yote wafanye bidii kulisha uhai uliofichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Tunaposoma Wakolosai sura ya 3 aya ya 3, ambamo huchimbuka na kukuzwa upendo kwa wajirani na kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu na ujenzi wa kanisa. Mapendo hayo, mpendo msikilizaji, ni moyo na uongozi wa utekelezaji wa mashauri ya kiinjili. Kwa sababu hiyo, wanashirika watawa, wale wanashirika ambao ni watawa, wastawishe kwa makini kuu kabisa roho ya sala na sala zenyewe, wakiyachota haya katika chemchemi zilizo safi za elimu roho, spirituality ya Kristo. Awali ya yote, kila siku washike mikononi maandiko matakatifu. Mikononi washike maandiko matakatifu, waishi kuendana na maandiko matakatifu, ili kwa njia ya kusoma na kutafakari vitabu vitakatifu wajifunze uzuri usio na kiasi wa kumjua Yesu Kristo, kama tunavyosoma Wafilipi sura ile ya 3 aya ya 8. Na waadhimishe liturujia takatifu. Lazima kuna kuadhimisha liturujia takatifu kila wakati, kila siku, hasa fumbo tukufu la Ekaristi, kwa moyo na vitendo vinavyolingana na mwongozo wa kanisa, na wakinywesha maisha yao ya kiroho kwenye chemchemi hiyo yenye utamu tele. Mpendwa msikilizaji, kwa namna hiyo watawa wakiwa wanajilisha katika meza ya sheria ya kimungu na ya altari takatifu, wawapende kidugu viungo Kristo. Kristo ana viungo vyake vingi, viungo vya Kristo. Kwa roho ya kimwana wawaheshimu na kuwapenda wachungaji wa kanisa, wapate zaidi na zaidi kuishi na kuwa nia moja na kanisa, na wajitolee kabisa katika huduma ya utume wake. Mpendwa msikilizaji, unaona jinsi hawa watawa mambo ambayo yanawapasa kufanya, na pia kulipenda kanisa na kuwapenda wachungaji wake, yani kuishi roho ya umoja. Kwa hiyo mashirika ya kitaamuli, mpendwa msikilizaji, Mashirika ambayo yalijishughulisha muda wote na taamuli, kiasi kwamba wanashirika wake wanatafuta Mungu tu katika upweke na katika ukimya, sala taamuli ya ukimya na upweke, katika sala za daima na matendo ya toba kwa moyo. Ingawa taabu za kazi za kitume zinaelemea vikali, yanastahili kuendelea kuwa na nafasi yenye kuheshimiwa katika mwili wa fumbo wa Kristo, ambamo viungo vyote havitendi kazi moja. Viungo viko vingi, havitendi kazi moja. Unapokutazama mwili wako, kuna mguu, mguu kazi yake ni kutembea. Mkono kazi yake kushika, mdomo kuongea kama ninavyoongea hapa. Ukisoma Warumi sura ya 12 aya ya 4, lakini mimi unakuta mimi ni mmoja tu, lakini viungo vyangu ni vingi. Maana watawa hao wanamtolea Mungu sadaka ya sifa iliyo bora, na kwa kuzaa matunda tele ya utakatifu wanakuwa fahari na mfano kwa watu wa Mungu, ambao watapata ustawi kwa njia ya uzalishaji wa utume unaotekelezwa katika fumbo. Kwa hiyo wao wanaonekana kuwa ni utukufu wa kanisa. Ukiwaona mahali popote ni utukufu wa kanisa. Inapendeza kweli, na chemichemi ya neema ya kimungu. Lakini hata mtindo wao wa maisha unapaswa uchunguzwe kadiri ya kanuni na vigezo vya upyaisho nilivyovieleza, lakini kwa uangalifu mkubwa mbele ya utaratibu wa maisha yao ya kujitenga na ulimwengu na mazoezi ya kawaida ya maisha ya taamuli, mazoezi ya maisha ya sala, kupenda ukimya. Mungu anaongea na watu katika ukimya Mungu anaongea na watu. Kupenda maisha ya ukimya, sala ya nafsi, sala ya kimya, sala ya taamuli, utaratibu wa maisha yao ule wa kujitenga lazima watilie maanani na kukwepa malimwengu. Pendwa msikilizaji, mashirika yenye kufanya kazi ya kitume, kuna haya mashirika ambayo ya kitawa yanayofanya kazi ya kusali, yani kusali ni kusali, wanazidisha katika kusali, lakini kuna mashirika mengine ambayo yanafanya kazi ya kitume. Hawa wanakuwa na kazi ya kutafakari, kumtafakari Mungu katika maisha yao. Sasa kuna mashirika yenye kufanya kazi za kitume. Katika kanisa yapo mashirika mengi, mpendwa msikilizaji, kama nilivyosema, ya kikleri au ya kilei, yenye kujishughulisha na kazi za kitume. Nayo yana karama mbalimbali kulingana na neema yalizopewa. Ikiwa tuna karama ya huduma, tuwemo katika huduma yetu. Mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kurehemu kwa furaha. Ukisoma Warumi sura ya 12 aya ya 7 hadi ya 8. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Ndio maana mashirika yako mengi. Karama ziko tofauti. Unakuta shirika fulani la kitawa lina karama hii na lina shirika lingine lina karama hii, lakini Roho ni yule yule. Wote wanamfuata Kristo, wote wanafanya kazi ya kitume. Ukirejea Wakorinto wa kwanza sura ya 12 aya ya 4. Kwa hiyo katika mashirika hayo kazi za kitume na matendo ya huruma ni sehemu rasmi ya maisha yao ya kitawa. Kwa vile hizo kazi ni huduma takatifu na tendo maalum la upendo ambalo wamekabidhiwa na kanisa na lazima litimizwe kwa jina la kanisa. Kazi wanazofanya zote ni kwa ajili ya kanisa, mpendwa msikilizaji. Kwa sababu hiyo, maisha yote ya kitawa ya wanashirika wake yatakiwa kupenywa na roho ya kitume. Yaani mtu anafurahia shirika lake kwa roho ya kitume. Yaani mtu anajitoa kujituma kufanya jambo fulani kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya shirika. Na kazi zote za kitume zipenywe na roho ya ibada. Sio kufanya kazi ya kitume alafu haina roho yoyote ya ibada. Haina. Inakuwa inakurudisha katika malimwengu. Hapana, unafanya kazi ya kitume lakini katika roho ya ibada. Na kusudi watu waweze kuona kazi hii ya kitume inamdhihirisha Mungu pekee. Na kusudi watawa hao kabla ya yote waitikie wito wao wa kumfuata Kristo na kumtumikia yeye katika viungo vyake, inabidi kazi za kitume zitekelezwe katika muungano kamili na Bwana Yesu.
Bila Yesu ni bure kazi za kitume. Lazima waunganike na Yesu. Kwa njia hiyo mapendo kwa Mungu na jirani yazidi kuongezeka. Mpendwa msikilizaji, ni kazi kubwa na pia inahitaji moyo, wito wa kufanya na Kristo. Kwa hiyo mashirika hayo yanalinganisha kanuni na desturi zao na mahitaji ya utume yanayotekeleza. Na kwa vile mitindo ya maisha ya kitawa yenye kujishughulisha na kazi za kitume ni ya aina nyingi, marekebisho yanatakiwa kufanywa kwa kuzingatia utofauti huu, na pia kwamba katika mashirika mbalimbali maisha ya watawa walio katika huduma ya Kristo yategemezwe kwa vyombo vinavyowafaa na vinavyoendana na lengo lenyewe. Mpendwa msikilizaji, tumeanza hii hati nyingine ya Perspicae Caritatis, yani ya kuhusu maisha ya watawa, maisha ya wakfu, maisha kamilifu. Basi kwa hapo nitaishia kwa hapo, nikukaribisha kama utakuwa na swali au nyongeza kuhusiana na hawa watawa. Kuna watawa wa kiume na kuna watawa wa kike. Na wote wanaunganishwa na kitu gani? Wanaunganishwa kwa nadhiri zile, mashauri ya kiinjili, ufukara, utii na usafi wa moyo. Mpendwa msikilizaji, karibu sana.
Ni kushukuru sana baba kwa ufafanuzi mzuri na mafundisho mazito kabisa kuhusiana na maisha ya kitawa, lakini zaidi wito wa utawa, watawa wa kike, watawa wa kiume, ambapo basi pia humo tunapata na mapadri wengine ambao wanakuwa ndani ya wito wa utawa. Msikilizaji, ni matumaini yangu kwamba na wewe umeelewa vizuri yale ambayo baba ameyaeleza kwa undani zaidi, na huenda ukawa na swali, una maoni kuhusiana na maisha ya kitawa au watawa na maisha yao. Pengine unatamani kuingia utawa, pengine hauelewielewi unapowaona masista, unapowaona mabradha, unapowaona mapadri wengine ambao ni watawa, unaweza ukauliza swali wakati huu na baba atakupatia ufafanuzi wa kina zaidi, nikiwa ninaamini hautabaki na swali. Tupige simu sasa hivi kupitia 0222 77 1734. Kumradhi, tupige simu kupitia 0742 700 300 au 0622 9934 53, 0742 700 300 na 0622 9934 53. Vile vile katika nambari ya ujumbe mfupi wa maandishi ya 0734 069967. Tafadhali usipige katika ile namba ya TTCL. Naomba utupigie wakati huu kama una swali, una maoni, na baba atakujibu kwa uzuri kabisa. Haya basi, ninaomba nikupokee simu yako msikilizaji kwenye laini ya simu. Halo. Milele Amina, habari ya kwako?
Salama kabisa, unaongea na Peter Modesti kutoka Kilimanjaro.
Peter kutoka Kilimanjaro, karibu.
Nilikuwa swali langu naulizaje? Nini maana usafi kamili?
Usafi kamili.
Ndio.
Haya, asante, endelea kusikiliza.
Asante.
Haya, asante. Halo.
Halo.
Habari?
Habari za hapo studio?
Salama, naomba upunguze sauti ya redio yako.
Haya, asante.
Halo.
Halo, tumsifu Yesu Kristo.
Milele Amina, sauti ya nani kutoka wapi?
Unaongea na Benja Joseph kutoka Dar es Salaam.
Naomba ukae mbali na redio yako tafadhali.
Hapo unasikia?
Naomba upunguze sauti. Haya, tafadhali basi msikilizaji, unapopiga simu yako Jaribu kupunguza sauti ili tusikilizane kwa uzuri, na hicho unachotaka kuuliza basi baba akisikilize kwa umakini na aweze kukujibu. Katika kuuliza ndio tunaendelea kujifunza. Kuna msikilizaji hapa anasema, mapendo daima. Asante sana baba kwa maelezo mazuri juu ya mashirika ya kitawa. Ombi langu kwa mashirika ya kitawa ni kwamba wale wenye wito wa kitawa na wenye uhitaji na ambao hawana uwezo wa kulipia wapokelewe huko shirikani, na wanajimbo husika na wenye mapenzi mema tuwachangie katika kutekeleza amri ya 5 ya kanisa. Huyu ni Maria Wensi Kiwiri wa Mletele, Songea, ametoa huo ushauri. Halo,
Halo.
habari?
Nzuri kabisa, unaongea na Samson kutoka Mafinga, Iringa.
Karibu sana kwa mchango wako.
Mimi mchango wangu nataka niulize nini maana ya usafi?
Haya, asante, endelea kusikiliza.
Sawa, asante.
Haya, tupigie simu msikilizaji kupitia 0742700300 au 0622993453 kwa kutushirikisha swali, maoni, mchango au jambo lolote lile ambalo unatamani kupata ufafanuzi kwalo. Halo?
Nilikuwa nataka nimuulize baba hivi, nini maana ya usafi kamili?
Haya, nashukuru, endelea kusikiliza. Haya, na huyu halo. Halo. Haya, naona hauko tayari kwenye laini ya simu. Halo. Halo. Haya. Basi naomba nirudi kwako baba uyajibu haya maswali ambayo yameulizwa na wasikilizaji wetu. Naona tena wanakuja hapa. Halo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele Amina, sauti ya nani kutoka wapi?
Unaongea na Maria Wensi Kiwili kutoka kigango cha Mletele, Songea.
Karibu.
Asante. Mimi napenda nimshukuru baba kwa maelezo mazuri. Pia na nilikuwa tunauliza swali kwamba ukiwa una uhitaji au unataka kuingia katika shirika la kitawa ni mambo gani ya kufanya? Asante, tumsifu Yesu Kristo.
Milele Amina, endelea kusikiliza. Haya baba, basi wakati huu naomba nirejee kwako kwa sababu pia muda nao unakimbia. Endapo utakuwa umemaliza kuyajibu haya maswali, basi tutampokea tena msikilizaji. Karibu.
Asante sana, nashukuru sana wasikilizaji wetu kwa kuweza kuuliza, na kama nilivyosema kwamba mashauri ya Injili yako matatu: usafi kamili, utii na ufukara. Haya maswali yote matatu ambayo wasikilizaji wetu wameuliza, yote yamejikita katika shauri moja la Injili la usafi kamili. Maana yake nini? Usafi kamili, mpendwa msikilizaji, ni kule kutoa maisha yako yote kwa ajili ya kumtumikia Mwenyezi Mungu bila kusumbuliwa na chochote, bila kuwa na maisha ya kifamilia kwamba mimi niolewe au nioe nimtumikie. Wanatoa maisha yao yote bila kutekeleza ile tunasema sakramenti ya ndoa. Wanakuwa wametolea maisha yao yote kiroho na kimwili kwa ajili ya utumishi wa mama kanisa, usafi wa moyo, usafi kamili. Mpendwa msikilizaji, pia kuna msikilizaji wetu ambaye amesema uhitaji wa kujiunga na shirika. Wensi, Maria Wensi, yaani uhitaji wa kujiunga na shirika, kama upo, kama kijana wako anahitaji kujiunga na shirika, wapo watu wengi wanaowezesha. Kuna parokia hapo, kuna masista wako hapo kwanza, kuna mapadi wako hapo, wanaweza kushauri huyu vijana na kumuelekeza, wako karibu na yako mashirika mengi watamuelekeza kuendana na kijana anataka kujiunga na shirika gani. Kama tulivyosema, mashirika ya kitawa yako mengi, na kila shirika la kitawa linaishi roho na katiba ya mwanzilishi, yani wanaishi roho ya mwanzilishi fulani. Kama kijana wako anapenda, amesoma historia ya maisha ya shirika fulani, basi akapenda roho ya shirika hilo, basi anawauliza mapadi walioko pale, Makatekista walioko pale, anauliza, wanamuelekeza, na yeye ataweza kujiunga na shirika lolote la kitawa analolipenda.
Asante. Haya, msikilizaji, tupigie tena simu hapa. Niliwaona wawili, karibuni kwa swali. Haya, halo. Halo.
Halo, tumsifu Yesu Kristo.
Milele Amina, sauti ya nani kutoka wapi?
Naitwa Bibiana Masawe, naongea kutoka Dar es Salaam, parokia ya Mtakatifu Clara Mongo la Ndege.
Karibu.
Ndiyo, naomba nimuulize baba, kuna tofauti gani kati ya mashirika ya kimataifa na mashirika ya jimbo ya kitawa? Kuna tofauti gani?
Haya, asante, endelea kutusikiliza.
Asante.
Haya. Halo.
Hello.
Habari?
Salama kabisa, habari za hapo studio?
Njema, sauti ya nani kutoka wapi?
Unaongea na Fredi Kitaifa nikiwa pande za Sengerema Kijiweni, Mwanza.
Karibu.
Nilikuwa napenda kuuliza tu kwamba mtawa anatakiwa awe na elimu kwa aina gani?
Haya, asante, endelea kusikiliza.
Asante naye pia.
Haya, shukrani. Naomba nimpokee mtu wa mwisho hapa. Halo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele Amina, sauti ya nani kutoka wapi?
Unaongea na Emmanuel, niko hapa kigango cha Mtakatifu Paulo Mwilambya, parokia Kasulu hapa.
Karibu.
Nataka niulize baba hapo kwamba hivi kwa mfano Kristo akishajiwekea nadhiri ya labda miaka muda fulani, anaweza kujiunga baadaye na maisha ya ndoa?
Haya, asante. Bila shaka unamaanisha kwamba sister akiamua kubadilisha wito kutoka kwenye labda usista akaamua kwenda kwenye wito mwingine, ndio maana yake.
Ndiyo mama.
Haya, asante, endelea kusikiliza.
Asante, Mungu akubariki sana.
Amina. Baba, naomba nirejee kwako.
Nashukuru sana kwa wasikilizaji wetu kwa kuweza kuuliza maswali yao mbalimbali. Tumezungumzia kuhusiana na watawa na kuhusiana na mashirika ya kitawa ya kimataifa, kijimbo, tutafikia kipindi chake. Ya msingi ujue kwamba unataka kuwa mtawa. Huko kujua kwamba ni ya kimataifa, ya kijimbo, hayo ni mambo mengine. Wewe kama unataka kuwa mtawa au unataka kujua utawa ni nini, ujue kwanza utawa ni nini. Uwe ni wa kimataifa, uwe ni wa kijimbo, yote kama ni mashirika ya kitawa ni utawa. Kwa hiyo kule kuna watu wengine wanapenda kuwa watawa ili waweze kuruka na ndege, labda waende huko Ulaya, ndio watajua kwamba ile ni ya kimataifa, na la kijimbo labda unaishia hapa hapa Tanzania. Hapana, wewe kama unataka kuwa mtawa, unataka roho ya shirika fulani uweze kuishi, basi unajiunga na shirika. Kama ni mambo ya kusafiri unaweza ukasafiri, lakini haya nitakuja kuyafafanua katika kipindi kinachokuja. Sasa elimu ya mtawa ni kiasi gani? Tena msikilizaji, vipo vipeperushi vingi vya mashirika mengi, hata hapa Radio Maria vipeperushi huwa kuna mashirika mengine baada ya kusali rozari wanasema kama mnataka kujiunga na shirika letu, mnaweza kuwasiliana na sisi. Wanaweza kukwambia kuna wanaochukua darasa la saba waliomaliza darasa la saba, kuna wanaochukua waliomaliza form 4, kuna wanaochukua waliomaliza form 6, kuna wanaochukua waliomaliza chuo kikuu. Kwa hiyo mashirika kama nilivyosema yako mbalimbali. Kwa hiyo wewe katika kuchunguza utaweza kujua kisomo chako kinakuelekeza katika shirika gani la kitawa. Kwa hiyo elimu isiwe ni kikwazo kwako kujiunga na shirika la kitawa. Hapana. Sasa msikilizaji wetu huyu anasema sister akiacha anaweza kuolewa? Ya, kwa ufupi ndio hivyo. Kwamba kama ameacha maana yake amefunguliwa zile nadhiri, zile nadhiri zile tatu, usafi wa moyo, ufukara na utii. Basi anakuwa huru kuweza kuishi maisha ya sakramenti, maisha ya sakramenti ya ndoa, lakini anafunguliwa kwanza zile nadhiri. Kwa kifupi inaweza nikawajibu hivyo. Muda wetu kwa sababu sio rafiki, naomba nihitimishe kipindi chetu kwa kukwambia kwamba nakukaribisha tena kipindi kingine cha Zijue Hati za Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano. Umekuwa nami Padre Richard Joseph Matanda Tesha kutoka hapa parokia ya Malkia wa Rozari Takatifu Urushimbwe, Jimbo Katoliki la Moshi. Tumalize kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Nikushukuru sana Baba kwa mafundisho mazuri na nikutakia utume mwema.
Asante sana, na wewe nikutakie utume mwema.
Amina. Na msikilizaji wa Radio Maria Sauti ya Kikristo nyumbani mwako pamoja na washirika wetu Radio Mbiu Sauti ya Faraja kutoka mkoani Kagera, ndivyo ambavyo tumefikia tamati ya kipindi cha Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani, Baba Matanda Tesha akiwa ameanza kuliangazia agizo la 5 katika hati 16 za Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatican linalohusu maisha ya kitawa. Mengi ameyaeleza, ameyafafanua, ninaamini pia umeyaelewa na kuyashika. Endapo hujaelewa, basi endelea kufuatilia kipindi hiki kila kinapokujia. Na mpaka kufikia hapo basi ni kushukuru kwa niaba yake Padri Richard Matanda Tesha. Ni kushukuru sana wewe msikilizaji ambaye umeshiriki pamoja nasi kwa kututumia ujumbe mfupi wa maandishi na kutupigia simu moja kwa moja. Mwenyezi Mungu akubariki. Nikusihi endelea kuitegea sikio Radio Maria Sauti ya Kikristo nyumbani mwako pamoja na Radio Mbiu Sauti ya Faraja kutoka mkoani Kagera. Mimi ni Agata Kisimba na kusihi uendelee kuwa pamoja nasi.
Wewe ndiwe Petro, wewe ndiwe Petro,